Dhidi ya Simba Sports Club. Karibu mwalimu.
Asante. Habari za mchana jamani. Kwanza tupende kumshukuru Mwenyezi Mungu kuwa tumesafiri jana kutoka Ruangwa na tumefika majira ya jioni. Kimsingi seme tumekuja kushindana na Simba. Tumejiandaa, tulipata muda wa kujiandaa kiasi kama siku 7-8 hivi, kwa timu yetu iko tayari kwa ajili ya kushindana mechi ya kesho na Simba.
Mwalimu amesema timu iko tayari kushindana kwa ajili ya Simba Sports Club. Karibuni kwa maswali kwake. Karibu.
Naitwa Juma Mohamed kutoka Magic FM na Channel 10. Swali langu kwa coach, Namungo haijafanya vizuri sana pale ambapo inapocheza na Simba na haijawahi kufanikiwa kupata ushindi. Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, ikiwa wewe ni coach na hiyo hali unaitambua, kisaikolojia wachezaji umewaandaaje na kiujumla mchezo wenyewe unauingiaje, kwa sababu tayari unaenda kukutana na timu ambayo hamjawahi kupata alama tatu?
Kuna muda kwenye mpira hutakiwi kuangalia mambo yaliyopita. Kwa kama nilivyosema hapo awali kuwa tulipata muda wa kujiandaa tofauti na zile mechi zetu za nyuma tulikuwa hatupati muda wa kujiandaa. Kwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kesho. Na mpango wetu tunajua Simba ni timu aina gani inavyocheza na huwa inatupa shida sana tunavyocheza nao, ingawa huwa tunaenda nao, na safari hii tumejiandaa kwa kweli kwa ajili ya kupata ushindi kama ikiwezekana kwa mpango wetu ambao tumeupanga kwa ajili ya kesho.
Swali la pili.
Mwalimu, kwenye michezo yenu mitano ambayo mmecheza away kabla ya huu, mmeshinda mchezo mmoja, mmepoteza mitatu, mmoja mkidraw. Nini kigumu kwa michezo yenu ya away, lakini pia katika mchezo huu na approach ipi ambayo itafanya tofautiane na takwimu za awali katika michezo ya away?
Tumecheza michezo mitatu ya away.
Nikiri kwamba hatujafanya vizuri hadi sasa kwa mechi za ugenini, lakini tuseme ule ukweli kwa ligi ya msimu huu ni ngumu. Kwa kila timu huwa inajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi za ugenini. Tumekuwa tunafanya makosa mengi, na ukiona mechi ambazo tunapoteza kwenye makosa madogo madogo, hasa yale ya kibinafsi sio ya kitimu. Kwa tumekuwa tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumekuwa tukiendelea kurekebisha makosa yetu ambayo tunayafanya. Hapo mwisho umesema kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho unakuwa ni tofauti sana na michezo mingine, sababu unacheza na timu ambayo ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao wana experience, kwa hata mbinu ambayo unaenda nayo inakuwa ni tofauti kidogo na mechi zingine.
Swali la tatu. Swali. Labda kuna wachezaji wote ambao tutawakosa kesho.
Nafikiri tutaendelea kuwakosa wachezaji. Kuna wachezaji wana matatizo binafsi kama watatu hivi na au wanne hivi. Kuna mchezaji mmoja alikuwa na timu under 23, baadaye akaenda under 20, bado naye ana matatizo binafsi, kwa hiyo tutakosa wachezaji kama wanne ambao hatuwezi kuwatumia.
Neno lolote kwa mashabiki wa Namungo?
Na okay, na mchezaji mmoja golikipa kaenda timu ya taifa ya Burundi. Kwa hiyo naye tutakuwa naye golikipa wetu namba 1. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa mashabiki wa Namungo tunaomba kesho wajitokeze, waje kwa wingi kama kawaida. Sisi Namungo adha yetu ni kumiliki mpira, kudominate, kucheza mpira mzuri. Kwa hiyo na imani kesho watakuwa na mechi nzuri. Kwa hiyo waje kwa wingi, waje kufurahia burudani.
Asante sana. Naam, ni mwalimu Nsajigwa Shadrack amezungumza kwamba pointi muhimu tatu na kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini watapambana. Na sasa ni nafasi ya Hamisi Mgunya ambaye ni nahodha, yeye atakwenda kuzungumza pamoja na wachezaji wenzake yapi ambao wamejipanga nayo kuelekea mchezo wa kesho na wamezungumza nini. Karibu.
Asante. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumefika Dar es Salaam salama. Tunajiandaa na mechi ya Simba kesho. Naamini ni mechi ambayo ni ngumu, tunacheza na timu bora, lakini pia tumefanya mazoezi kwa ajili ya hii mechi. Walimu wetu wametuandaa vizuri. Of course ni sisi kuwalipa kile ambacho wametufundisha katika uwanja. Naamini mechi ya kesho itakuwa mzuri zaidi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwa nahodha.
Naitwa Salum, kama ambavyo nimejitambulisha awali. Hamisi, wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo kwenye timu kwa muda Mrefu sasa kama nahodha, lakini kama mchezaji mwandamizi. Ili uwe mkubwa lazima uweze kushinda dhidi ya wakubwa. Hamjawahi kushinda dhidi ya Simba. Mchezo wa kesho mnakwenda mkiwa na motisha kiasi gani kama wachezaji kuhakikisha mnaweza kupata matokeo na kuandika rekodi mpya kwenye timu yenu?
Ni kweli hatujawahi kupata pointi tatu dhidi ya Simba, lakini naamini ili tuwe bora kama ulivyosema ni lazima tupate matokeo ya pointi tatu. Kikubwa zaidi sisi kama wachezaji hilo tunalijua na tumelifanyia kazi. Naamini mechi ya kesho tunaweza tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri, lakini pia tunajua kwamba tunacheza na timu bora. Of course lazima tuwe na umakini dakika zote za mchezo ili tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo tumelifanyia kazi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tunaweza tukapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Swali kwako. Kwa uzoefu ambao mshawahi kucheza na Simba Sports Club, unadhani kesho labda kutakuwa na kitu gani ambacho ni kipya kwa washabiki ambacho watakiona kuelekea mchezo huu?
Kwenye football nadhani hamna kitu kipya. Yaani naamini kwamba chochote ambacho kishawahi kutokea kwenye mpira ndio hicho hicho huwa kina hata mistake. Hamna mistake mpya, huwa ni yale yale ambayo yamewahi kutokea na yataendelea. Kwa hiyo naamini hamna kitu kipya, lakini pia sisi tumejiandaa tu kwamba kipi ambacho tunaweza tukaja nacho ni kupata matokeo. Hiyo ndio deni letu sisi kama wachezaji kwamba upi ambao tunataka kuja nao ni kuhakikisha tunaivunja ile rekodi ya kupoteza dhidi yao. Kwa hiyo naamini kesho kutakuwa na burudani mzuri.
Asante. Na asante Hamisi Mgunya.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!